Video ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha wako pamoja enzi hizo za nyuma. Wawili hawa wanaonekana walikuwa wakipendana sana na hivyo watu wengi sana kuonekana kukumbuka mambo mengi ya nyuma. Imeweza kuzua gumzo na kila mmoja kushusha komenti yake kitu gani ambacho anakiwaza kuhusiana na video hiyo, lakini ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kipindi wako pamoja walipokuwa wakipendana kinoma noma. Hebu kwanza tuitazame video alafu tuje tuangalie kwamba watu nini ambacho wamekikumbuka na watu wanasemaje kuhusiana na maisha yao ya sasa hivi wawili hawa, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao hawapendani, ni watu ambao hawapatani, japokuwa nyuma pazia hatuelewi nini ambacho kinaendelea, lakini haya maneno ni ya mashabiki. Mashabiki wanaona kabisa picha nzima na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo kwa wawili hawa. Ni kitu ambacho hakiwezekani tukisema kwamba wanapatana, au sio? Kwa sababu kwa sasa hivi wanaonekana ni washindani, wanaonekana ni watu ambao hawaongeleshani, ni watu ambao japokuwa Harmonize anajitahidi kwa namna moja au nyingine kutosahau fadhila za Diamond Platnumz, lakini watu wanadai kwamba Diamond Platnumz ndo amemkaushia kabisa Makonde. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuongelewa hapo, na mimi nikaona sio kesi. Hebu ngoja nije nikusogezee maoni ya watu kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kabla ya hapo, kwanza tutazame video ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii.
13. And Platinum Diamond on 21st Mwanza, ladies and gentlemen. But it's Sunday, we want to go somewhere having fun, having fun, having fun, having fun Sunday.
Sasa hiyo ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz design kama alikuwa anaelekea kwenye show, au sio? Ya watu wanasema kwamba kuna huyu hapa anasema kwamba yani kama mtoto ujue Diamond Platnumz alivyokuwa, eti leo hawako pamoja na waongei kabisa. Mondi alikuwa anampenda sana Makonde Harmonize. Unaona kwamba Diamond Platnumz hapo anaonekana design kama ni mtoto, yani kwa sababu sio hizo shangwe hizo, au sio? Alivyokuwa analuka luka na furahi, au sio? Kwa kuwa pamoja na rafiki yake kipenzi. Hapo anadai kwamba eti leo hawako pamoja na waongei kabisa, yani akaweka vimoji fulani vya kulia kwamba amesikitishwa na unahuzunishwa na hicho kitu ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kuna mwingine akadai kwamba haya ni maisha tu, akaweka vimoji fulani vya majonzi kwamba haya ni maisha tu, au sio? Ya, kuna leo na kesho. Kwa hiyo la kesho hauwezi ukafananisha na leo, na mambo ya leo huwezi ukafananisha na ya kesho. Sasa anadai kwamba haya ni maisha tu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la Diamond Platnumz anataka watoto wote wazeekee kwake, wakati baba na mtoto wakati baba mtoto akishajitambua muache akajitafutie bwana. Unaona kwamba huyu anasema kwamba tatizo la Diamond Platnumz anataka watoto wote, manake vijana wote wazeekee kwake, wazeekee kwenye record label ya WCB. Anadai kwamba baba wakati mtoto akijitambua basi anamwacha tu, anaenda kujitafutia kivyake. Sasa ndo kitu ambacho watu wengi sana walionekana kukiongea kipindi Harmonize kajitoa katika record label ya WCB kwamba mtoto kashakuwa na baba amuache tu, ampe ruksa, ampe baraka zote, akatafute mali kivyake, au sio? Sasa huyu hapa anadai kwamba Diamond Platnumz hicho kitu aga hakitaki, anataka watoto wote, wasanii wote wazeekee kwake, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hapana bwana, Mondi hakumpenda Harmonize, ila Harmonize alijishobokesha kwa Diamond Platnumz ili afike level fulani alafu akimbie. Hayo mambo ya kumshobokea mtu Rich Mavoko yalimshinda. Unakumbuka kipindi fulani hivi Rich Mavoko alishawahi kusainiwa kwenye record label ya WCB, lakini alikaa kwa muda mfupi sana akaweza kujichomoa. Sasa watu wakadai kwamba ni mikataba mibovu za Diamond Platnumz, watu wakadai kwamba kuna uongozi mbovu. Unaona, nyuma pazia kukaonekana kuna mambo mengi sana ambayo yalimfanya Rich Mavoko ashindwe kukaa na kutulia WCB. Hivyo aliweza kujichomoa, lakini baada ya kujichomoa watu wengi sana wakaonekana kwamba Rich Mavoko kashuka kimziki, au sio? Ya kwamba Rich Mavoko asikiki tena, Rich Mavoko sasa hivi anaimba nyimbo lakini hazifiki popote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alirudi nyuma kimziki, na watu wakadai kwamba asingeenda WCB maybe hadi leo nyimbo zake zingekuwa ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu watu wengi wangekuwa wanamfuatilia, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba ndo ujanja huo, anatakiwa ajue kula na kipofu. Kwamba anatakiwa ajue kula na kipofu. Kwa hiyo unaposogea kwa mtu kama ambavyo amejibu huyo kwamba Harmonize alikuwa anajishobokesha, kwa hiyo hapa anamwambia ndo ujanja huo, anatakiwa ajue kula na vipofu, au sio?
Ya unapokula na kipofu usimshike mkono wala usimtalifu. Kwa hiyo Harmonize pale hakupaswa kumtaarifu Diamond Platnumz kwamba kesho naondoka. Ya aliishi kama milele atakuwepo, watakuwa pamoja. Kwa hiyo huyu anadai kwamba ndo ujanja ambao Harmonize aliutumia. Kuna mwingine akasema kwamba jana sio leo. Unaona kwamba jana sio leo, na kweli kabisa kwamba jana sio leo, jana sio leo kabisa. Mambo ya jana ni ya tofauti na leo, ndio maana Harmonize kaweza kujitenga na Diamond Platnumz. Japokuwa jana walikuwa wote, lakini leo hawako pamoja. Kuna mwingine akasema kwamba ndiyo maisha, akaweka vimoja fulani vya kulia, au sio? Kwamba ndio maisha bwana, hayo yalivyo. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana kuhuzunishwa na kitendo cha Harmonize kujitoa katika record label ya WCB, the way ambavyo walikuwa wakipendana na Diamond Platnumz, lakini leo hawapo pamoja. Kuna wachache ambao wanasupport hicho kitu kwamba Harmonize bwana ni halali yake kutoka katika record label ya WCB ili akapanue uwanja kwa wasanii wengine pia kuweza kutoka kimziki, kama ambavyo Aga anadai kila siku kwamba yeye kutoka WCB hajatoka kwa ubaya, bali anataka akapanue wigo kwa wasanii wote ambao wapo nje ya ramani kuweza kujiunga na kuweza kutoka zaidi kimziki, au sio? Maanake ajiunge katika record label ya Harmonize ambayo ataenda kuifungua ambayo inaitwa Konde Music Worldwide na kuweza kutoka kimziki. Kuna mwingine akasema kwamba da, ila hawa jamaa hawakutafakari vizuri kabla ya kutengana. Kwamba hawakutafakari vizuri, manake kama ni Harmonize basi hakutafakari vizuri, na kama ni Diamond Platnumz basi hakutafakari vizuri kumwacha Harmonize aondoke, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hapa ndo lilikuwa linaanza kupamba moto penzi la Makonde na Gambe. Kwamba eti hapo ndo lilikuwa limeanza kupamba moto penzi la Makonde na Gambe, manake walikuwa wakizidi kupendana kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la Diamond, wafanyakazi wake anafanya kama ndugu, ndio maana anakuwa nao kiukaribu sana. Kwamba tatizo la Diamond ni kwamba anafanya wale wote wasanii ambao wapo katika record label ya WCB kama ndugu, na ni kweli ukiangalia the way ambavyo anaishi nao ni kama vile wadogo zake, jamaa zake, rafiki zake, ndugu zake, au sio? Ya, kwa hiyo watu wengi sana wanaonekana kuhuzunishwa na hicho kitu. Kuna mwingine akasema kwamba was a perfect bond, kwamba ulikuwa ni muungano mzuri sana. It was a perfect bond. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, msione nilikuwa kimya, nilikuwa nimeenda kuangalia tumboni nina mtoto gani. Huyu naona anachanganya mada, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wacha nikae kimya kwa sababu design kama imenisikitisha sana hii video. Kuna mwingine akasema kwamba rest in peace, it was rest in peace, this won't happen again. Kwamba anaitakia tu kwamba huo muungano basi rest in peace, kwamba rest in peace, this won't happen again. Kuna mwingine akasema kwamba ipo siku watakuwa sawa. Unaona kwamba ipo siku maybe watakuwa sawa. Kuna mwingine akasema kwamba life is dynamic. Life is dynamic. Kuna mwingine akasema kwamba wote hapo pamoja, ila nyie mnachezewa akili na wapiga pesa kote kote, mziki ni biashara. Naona kwamba anaamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wapo pamoja, lakini tu amefanya vile ili kuwachanganya watu na kuona kwamba wapo katika mgogoro ili kila mmoja awe na mashabiki zake wapige pesa, au sio? Kwa hiyo anasema kwamba wote wapo pamoja, ila nyie mnachezewa akili na wapiga pesa. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba moyo wa binadamu ni msitu wenye giza nene. Moyo wa binadamu ni msitu wenye giza nene. Kwa hiyo hamna mtu ambaye alijua kwamba leo Harmonize hatakuwa pamoja na Diamond Platnumz wala Diamond Platnumz hatakuwa pamoja na Harmonize, au sio? Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba moyo wa binadamu ni msitu wenye giza nene. Kuna mwingine akasema kwamba exactly, huwezi kujua ndani yake. Kuna mwingine akasema kwamba mimi ni mwanadamu ila nawaogopa sana wanadamu wenzangu maana hawatabiliki. Kuna mwingine akasema kwamba hakika hatabiliki muda wote ule, kwamba hakika binadamu hatutabiliki kwa muda wote ule. Comment ni nyingi sana za watu ambazo zinaonesha kweli wamemisi Harmonize kumuona yuko pamoja na Diamond Platnumz. Una maoni gani? Shusha comment yako hapo chini na mimi utapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. This is 2gether Online.